Nyumba isiyojengwa na Mungu. Kulikuwa na kijana mmoja jina lake anaitwa Bill. Alikuwa na ndoto kubwa sana katika maisha yake. Ndoto ya kutoka kwenye maisha ya kawaida kwenda kwenye maisha ya mafanikio. Ndoto ya kujenga nyumba kubwa, kusaidia familia yake na kuweza kuheshimiwa na watu wote watakaokuwa wakimuona na kumtazama. Kila siku Bill aliamka kabla ya jua kuchomoza na alilala usiku sana. Alifanya kazi kupita kiasi, alijituma kuliko watu wote waliomzunguka. Lakini kulikuwa na jambo moja tu, jambo dogo lakini la muhimu sana. Bill alimsahau Mungu kabisa. Hakuwa na maombi, hakuwa na shukrani, hakuwa na kumshirikisha Mungu kwenye mipango yake. Alitegemea nguvu zake mwenyewe. Miaka ilipita, hatimaye akaanza kujenga nyumba ya ndoto yake. Lakini ajabu ilianzia hapo. Kila hatua aliyopiga mbele ilifuatiwa na kurudi nyuma. Fedha zilipotea bila maelezo. Watu waliamini kwamba Bill ana uwezo wa kufanya kazi kwa bidii, lakini hata wale ambao waliokuwa wanamwamini na yeye aliyokuwa anawaamini walimgeuka. Kazi alisimamishwa mara kwa mara. Maisha yalibadilika sana, mambo yake yakawa yanakwenda ndivyo sivyo. Na zaidi ya yote, akiwa amechoka sana, amekata tamaa, alikaa chini pembeni ya barabara. Alijiuliza maswali mengi sana. Nimekosea wapi? Kwa nini yanatokea haya? Kichwani mwake Bill maswali mengi sana yaliingia kichwani. Ndipo mzee mmoja akasimama karibu yake, akamwangalia, kisha akasema kwa utulivu, Mungu asipoujenga mji aujengaye afanya kazi bure. Maneno yale yalipenya moja kwa moja moyoni mwa Bill. Kwa mara ya kwanza kabisa alitambua kuwa alikuwa anajenga maisha bila kumshirikisha yule ambaye ameyaumba maisha hayo. Siku hiyo Bill alipiga magoti. Hakuwa na maneno mengi. Alipaza sauti yake moja tu, akasema, Mungu, nimeshindwa peke yangu. Na hapo ndipo kila kitu kilianza kubadilika. Si ghafla, lakini kwa uhakika. Amani ilianza kurudi moyoni mwake. Milango ikaanza kufunguka. Watu sahihi wakaingia kwenye maisha yake, na nyumba yake aliyokuwa akiijenga ikaanza kukamilika. Lakini safari hii haikuwa nyumba yenye matofali tu, ilikuwa nyumba iliyojengwa juu ya misingi na msingi wa Mungu. Maisha ya Bill yakabadilika kabisa, tofauti na maisha ya mwanzo. Ni kwa sababu Mungu alikuwa naye kwa awamu hii sasa. Nini tunajifunza, mpenzi msikilizaji wa Sauti ya Nuru Gizani, kutokana na kisa hiki cha Bill? Watu wengi wanakimbilia mafanikio, wanajenga ndoto zao kwa nguvu zao wenyewe, lakini wanasahau ukweli mmoja kutoka Zaburi 127. Yaani Mungu asipoujenga mji aujengaye afanya kazi bure. Ukimwacha Mungu, hata kama umefanikiwa, utakuwa umechoka bure. Nini sasa ufanye? Mshirikishe Mungu katika kazi yako. Mshirikishe Mungu na kazi yako haitakuwa bure. Mungu atakuwa pamoja nawe. Mungu atakupa usingizi mororo. Mungu atakutunza na kukulinda. Mungu atakufadhili katika mambo yako yote.
Mungu atakupa utulivu wa moyo na amani, hata kama kile unachokifanya ni kidogo, lakini kwa sababu yuko Mungu kitakutosheleza na kitakutosha kwa kila hitaji utakalokuwa nalo. Mpe Mungu nafasi ya kujenga maisha yako. Mungu awe pamoja nawe katika siku hii ya leo. Bwana akulinde na kukutunza katika maisha yako. Mimi ni msimuliaji wako, ninaitwa William Charles. Bye bye. Mungu awe nawe.